Buda.
Oh my goodness, this Wanjigichallenge is just not working, all right? Let me tell you something, Aseli.
It is ebu, me, I think we should get ebu achaneni na hizo kamera mkuje, kujeni everyone huko hiyo side nyingine yote.
We need everyone else. Guys, come, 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 come.
Kujeni tumalize hii picha.
Everyone, yes, even our guests. We have to finish this Wanjigichallenge.
Kujeni. Tukuje haraka. Unajua hii ni Wanjigichallenge, lazima tuifanye.
Good, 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 good. All right. Uh-huh, uh-huh.
Nani Wetangula?
Ah, mi niko hapa, mi niko hapa,
Aya.
All right.
mi niko hapa.
Okay, sawa. Hebu tuone kama hii Wanjigichallenge kila mtu aconcentrate.
Is it everyone straight face, the government, yeah?
Can't even see myself.
Buda.
Yeah, straight face.
Wewe usicheke bana, usicheke bana.
Okay.
Tuko rada ya Wanjigichallenge. Nakwambia. Mimi nakwambia thank you very much.
You guys, thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Nyinyi ni mashujaa. We're gonna call you in the next few minutes.
You guys are the real people. Oh my goodness.
Yeah? We nakwambia.
Sharon, you are that chick. I know.
We umesikia?
Oh my goodness. Good evening, Kenya and East Africa at large. Welcome to YouthCafe. It is Friday night, and as always, for the next 60 minutes, this is a show for young people for us to discuss what is close and important to our hearts. My name is Zinzi Kibiku.
And the hottest man in East and Central Africa, Brian Aseli. Nakwambia kuna vitu kibao umeona tumeanza na Wanjigichallenge. Of course kuna Street Sense, kuna inaitwa aje?
Open mic, where we're going to have a very important discussion.
Kwanza leo sijui discussion mtaipata wapi. Kama unataka kunipata @Brian_Aseli, @Zinzi_K, @KTN News.
Yes.
Because of course nakwambia ni kumoto na unacheki njumu zangu buna.
Okay. Someone clearly went shopping.
Inaitwa Boots Fanatics. Kama unataka kuziget Boots Fanatics hapo hivyo ni Facebook. Kama unataka kuzipata on IG, very simple, Fanatics Boots.
Okay.
Nakwambia, na kama unataka unaweza slide into my DM #YouthCafe kwa sababu hii conversation inaenda kuwa ni moto kama pasi. Lakini hizi viatu mazee jo zimeweza kuweza.
All right.
Zimeweza.
Let me tell you something, okay? Now the fact that we've already started with the Wanjigichallenge, he was the conversation this week. Of course, apart from other things, now the fact that Ezra Chiloba decided to take leave before the election, there's so much. But first of all, let's talk about the Wanjigichallenge and what occurred. So earlier this week, we saw him in his Muthaiga home giving a press statement with Raila Odinga and his family there, as well as Siaya, as well as Jim Orengo, as they were talking about what had happened to him.
Mi nakwambia hiyo sio kitu ilikuwa imeshika nari. Kitu ilikuwa imeshika nari ni venye Kenyans wali decide mazijo wataongea juu ya story ya mabeast kwenda kwa Keja Umsi.
Exactly.
Imagine mapolisi walienda kwa Keja Umsi na hawakumget.
And let me tell you something, Kenyans being Kenyans, we always find the humor, the beautiful part of any scenario. Corporates, individuals, friends, even here at Standard Media, we did our own Wanjigichallenge.
Imagine, and I was so jealous I had to do it ile part yenye mimi ni Jimmy alafu Timothy Otieno kama yuko, by the way. It was not nice that you hijacked last week. Hii wiki ikianza nilikuwa Weta, naona nimegraduate nimekuwa Jimmy Wanjigi. Yeah, na naona pia Wakenya walikuwa wame nice na hii kitu sana.
Lol.
Unacheki madem pale, ma light skin nini nini.
Yeah.
Na mimi nakwambia mimi na enjoy hii kitu kwa sababu at least sasa kuna tension kwa nchi yote, but Kenyans see an opportunity to laugh.
Right, right.
Wana get opportunity ya kufanya kukuwe na humor, wase wajibambe na hii story. Na ndio stuff moja napenda about Kenyans. Na in fact leo ni Mashujaa Day na inanibamba sana.
All right, that's true. The fact that we Kenyans always find the silver lining in any situation, it gives us a good laugh, given the fact that as a country we're going through a few tense moments, all right?
Of course.
Now, away from the